Usipompa kazi mtoto wako, atapewa kazi na shetani. Dennis Mpagaze, mwandishi wa stori hii. Tuwafundishe watoto wetu kazi kuanzia nyumbani mpaka shuleni. Tuwalee watoto wetu kama binadamu na sio kama mifugo. Mifugo ndiyo haipewi kazi. Zamani shamba la mwalimu lililimwa na mwanafunzi. Kuni za mwalimu zililetwa na wanafunzi na maji ya walimu yalichotwa na wanafunzi. Mwanafunzi alijisikia fahari sana kutumwa na mwalimu wake. Tuligombania kwenda kuchota maji ya mwalimu. Mtoto akimaliza shule alijua kazi na alipenda kazi. Siku hizi mwalimu akimtuma kazi mtoto ni kesi kubwa. Anaweza kufukuzwa kazi. Akimchapa ndiyo hatari zaidi. Matokeo yake watoto wetu hawana kazi, wapo wapo kama mifugo. Wamekaa legelege, ni kula na kuangalia katuni. Hawana kazi ya kuwatoa jasho. Hata maua ya nyumbani hawawezi kumwagilia. Nguo wanafuliwa, wanaogeshwa na mafuta wanapakwa. Uncle Kennedy anasema wazazi wengi tumepoteza sifa ya malezi kwa watoto wetu. Tumebaki na sifa ya ufugaji wa watoto. Wengi ni wafuga watoto na sio walezi. Tunaandaa taifa la wagonjwa. Kazi ni tiba ya mwili. Kuna magonjwa yanaondoka kwa kuchapa kazi na kutoa jasho. Sasa hivi watoto wengi wanaumwa magonjwa wazee. Wanaumwa vifua, wanaumwa miguu, wanaumwa macho, wanatumia miwani, hawaoni vizuri. Wengine mafua hayaponi, vikohozi haviponi. Mtoto akinyeshewa na mvua analazwa, akipigwa baridi hamlali, akishinda njaa anakufa kabisa. Unajua ni kwa nini? Hatuwashughulishi, tunawalemaza sana, hatuwapi kazi. Jamani, tuwape kazi watoto wetu, hata za kulima bustani za mboga nyumbani. Kumpa mtoto kazi sio kumtesa, ni kumjenga kiafya na kiakili. Wenzetu wazungu wanasema an idle mind is devil's workshop. Akili iliyolala ni karakana ya shetani. Hapo ndipo Waswahili wanazungumza. Usipompa kazi mwanao, atapewa kazi na shetani. Leo watoto wetu wamepewa kazi nyingi na shetani. Ushoga ni wao, bangi ni wao, uzinzi ni wao, ulevi, uchangudoa ni wao, wizi na utapeli ni wao. Ni watoto wadogo lakini wana uzoefu mkubwa katika mambo mabaya. Tuwanusuru watoto wetu kwenye mikono mibaya ya shetani kwa kuwafundisha uwajibikaji, kutengeneza mazingira rafiki ya watoto kushiriki hata kazi za nyumbani. Mzee Kishimbi yeye anasema tuwafundishe watoto wetu namna ya kuitafuta hela badala ya kuwazoesha kuomba hela. Hakuna ubaya katika hilo. Mfundishe mwanao kutandika kitanda chake akiwa bado mtoto. Asipojifunza utotoni, ukubwani hatoweza kutandika kitanda chake. Au hujaona watu wazima wavivu kutandika kitanda? Ukiingia chumbani utadhani kuna upekuzi wa polisi ulipita, kumbe chumba cha masela. Ukimuuliza atakwambia ndio geto la kiume baba. Narudia tena, usipowapa watoto wako kazi za kufanya, shetani atawapa kazi. Kazi za shetani ni nyingi sana. Hata pale mgeni anapokuja nyumbani na watoto wako wanaanza kumpalamia, mara kumpanda mgongoni, mara mtoto kachukua simu ya mgeni anataka angalie katuni au acheze game, na analia kabisa, mama yake unacheka tu. Haya ni madhara ya watoto kukosa kazi. Kuna mji unaenda unakuta katoto kahovyo sana, mara kakushika kidevu, kabonyeze simu yako, kanakimbia, mara kanaomba hela, kanakukanyaga, kanakunyang'anya simu kwa nguvu, kakishindwa kanalia kwa sauti, mama yake wala hajali. Mtoto anakuwa kero kubwa kwa mgeni. Au unakuta mama ana duka la rejareja, katoto kake hakakauki pale dukani, Kanalandalanda kama kumbikumbi. Mteja ukienda kununua, katoto kanaanza kukuganda, ukanunulia soda, mara Big Bomb, mara juisi, mara biskuti, mara nini. Mama anaangalia tu, hasemi chochote. Kwa kuona aibu, mteja anakanunulia baadhi ya kitu ambacho anaona atalizika. Hii ndiyo kazi ya shetani. Lakini pia wafundishe watoto namna ya kujikita katika kazi moja mpaka ikamilike, ndipo waweze kuhamia kwenye kazi nyingine. Yaani tuwafundishe watoto utamaduni wa kufocus kwenye jambo moja. Watu wengi wazima leo hii wakianza jambo moja hawalimalizi, wanahamia kwenye jambo lingine. Yaani mpaka umri unazeeka hakuna chochote alichokifanya. Mfundishe mwanao kuweka kando mambo yote yanayoweza kuondoa umakini wake. Asifanye assignment huku akiwa anaangalia TV. Mjengee utamaduni huo, anapoanza kufanya assignment azime TV pasipo kushurutishwa. Wafundishe watoto wako kuchapa kazi badala ya kulalamika. Mtoto akilalamika mpe mboko. Moja ya sababu kubwa inayofanya watu washindwe kufikia malengo yao na kukosa furaha maishani ni kulalamika. Unapolalamika unakwepa wajibu wako, unazuia uwezo wako wa kutatua matatizo. Unataka watu watende kwa niaba yako. Unaziba nafasi ya kujifunza katika kipindi unachostahili kujifunza. Yapo mengi unaostahili kujifunza kupitia Ambwene Online TV. Mwandishi wa stori hii ni Dennis Mpagaze, muhenga wa karne 21, na mimi msimuliaji wako ni K Madini, rafiki wa kweli, rafiki wa mtaa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Ambwene Online TV. Asante.